Ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu, mpendwa popote pale ulipo, kwa jina la Yesu. Basi karibu sana. Nachukua nafasi hii nikaweze kukukaribisha katika haya madhabahu ili tukaweze kulisema neno la Bwana na ili tukaweze kutiana moyo wakati huu, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Nataka nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa wale ambao wamechukua nafasi yao na kusubscribe katika hii ministry, na vile vile asante sana kwa sababu ya wale ambao wakati wote tunapoweka mahubiri katika hii channel huwa wanapokea mahubiri hayo na huwa wana comment, wanasema ya kwamba mchungaji, unafanya kazi nzuri na Bwana akubariki. Unajua, wakati mtu anapokuwa hapa na anaongea neno la Mungu na anapata watu ambao wanamtia moyo, jambo hilo huwa ni la kushangiliwa sana, na jambo hilo huwa ni la kutia moyo kwa sababu huwa inachukua Mungu na huwa inamgharimu Mungu kuketi hapa na kuongea na mtu ambaye humuoni na kuambia kwamba inagharimu mkono wa Mungu, si rahisi. Lakini hata hivyo neema ya Kristo Yesu inatosha na tunashukuru Mungu. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, na ili channel hii ikaendelee kukua na ili ukanisaidie katika njia ya kuihubiri injili hii na ukaniwezeshe kuwafikia wale watu ambao siwezi kuwafikia, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni marafiki zako, na usipowatumia ujumbe kama huu, basi hawatajua kama kuna mchungaji ambaye anaitwa Joel na kuna mtu wa Mungu mahali ambaye analeta ujumbe ambao unatia watu wa Mungu mioyo na wanaendelea kumtukuza na kumsubiri Bwana kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo Bwana awabariki nyote kokote kule mliko katika ulimwengu huu. Asanteni sana kutoka katika kilindini cha moyo wangu ninasema asante sana. Na kwa hiyo siku ya leo nataka nikuletee neno la Bwana. Ninajua kwamba umejiandaa na ninaamini ya kwamba katika kujiandaa huko kuna kitu ambacho utakachokipata kupitia ujumbe wa siku ya leo kwa jina la Yesu. Na leo nataka tukaweze kuongea namna ujumbe wetu unasema, topic yetu ya siku ya leo inasema ya kwamba namna ya kumsikia Mungu ukiwa mlimani. Huo ndio ujumbe ambao Bwana amenipa na ndio ujumbe ambao ningependa tukaweze kushirikiana pamoja, jinsi ama namna ya kumsikia Mungu wakati umeenda mlimani. Mpendwa, kwa nini huwa tunaenda mlimani? Ni mambo mengi, sababu nyingi, unaweza ukazitaja tu sababu nyingi ambazo huwa zinatufanya tukaweze kwenda mlimani. Sababu unaweza enda mlimani kwa sababu ya kusombwa na mambo, sababu mlimani ni mahali huwa tunaenda kukutana na Mungu. Na unaweza pia enda mlimani kwa sababu ya himizo. Mungu anaweza akakunenea na akakwambia tukutane mlimani siku kadhaa. Kuna wakati Mungu alininenea, although nimekuwa ninaenda mlimani, lakini kuna ile unasikia, hii ni sauti nimesikia Mungu ananiambia twende tukutane mlimani, kwa sababu kuna mambo urgent. Wakati Mungu amekwambia tukutane mlimani, usipuuzilie na usipoteze wakati, kwa sababu kuna agency, kuna mambo ambayo ni mambo agency ambayo anataka akaweze kukufahamisha. Na kweli alinifahamisha yale mambo ambayo alikuwa anataka nikaweze kuyajua yangu mwenyewe na kwa sababu ya jamii yangu, na jambo hilo nikamshukuru Mungu kwalo. Na kwa hiyo leo tunaongea kuhusu kumsikia Mungu wakati umeenda mlimani. Na hata hivyo tunapoendelea, ningependa nikakutupia swali nikaweze kukuuliza, je, ni wakati wote umeenda mlimani na ukatoka mahali pale na majibu? Ni wakati wote umeenda mlimani na ukatoka mahali pale kama umeisikia sauti ya Mungu? Ni wakati wote umeenda mlimani na ukasikia kwamba Mungu amesuluhisha ile shida nilikuwa nayo? Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kupanda mlima si rahisi. Lakini nikwambia kwamba kupanda mlima kuna faida zake, na hata tunapoangalia tuangalie na mambo ya kidunia, tuangalie tu na yale mambo ambayo unafahamu, na hata kama hujafanya, ningependa ukaweza kufanya hii practical. Unajua Yesu alikuwa anafundisha na anafundisha na mafumbo na anafundisha na vitu ambavyo tunavyoviona, ili tukaweze kuelewa ujumbe zaidi, tukaweze kuingia kilindini cha lile neno.
ambalo alikuwa analizungumza. Na hata leo nataka nikufundishe na jambo moja ambalo ni kama ufanye practical uone kama ni kweli. Katika hali ya kidunia hii, utafute mahali kuna mlima. Kama kwenu hakuna milima, ama upande juu ya nyumba kama utaweza, na uangalie usianguke, ama upande juu ya mti. Nataka kumaanisha nini? Unapoendelea kupanda mlima, unapopanda mlima, kadri unavyoenda juu ya mlima, kadri ya vile vile vitu ambavyo viko katika dunia hii vinaonekana vikiwa vidogo. Sijui kama unanielewa. Nilipanda ndege wakati nilipokuwa nakuja Uingereza, na nikabahatika kukawa hakuna giza sana, na nikabahatika kuangalia chini, na ninakwambia manyumba ya magorofa, manyumba makubwa, na ile kitu naweza ukadhani ni kubwa sana, zote zilikuwa ziko katika level moja, hata haungejua ni kitu gani, kwa sababu vyote vinakaa tutite tu vitu tudogo tudogo. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivyo inamaanisha kwamba unapopanda mlima mbele za Bwana, shida zako zinakuwa ndogo, matatizo yako yanakuwa madogo. Na ni muhimu sana mtu wa Mungu kukaa ukienda juu ya mlima, kwa sababu unapoenda juu ya mlima shida zako zinaenda kuwa zikiwa ndogo. Hautakuja kuona siku moja shida zimekuwa kubwa kuliko maisha yako, kwa sababu unapoenda juu ya mlima shida zinakuwa ndogo, mashida yanaendelea kupungua. Enda ukatafuta mlima, wachana sasa na maombi, enda ukatafuta mlima upande uone, ukiwa pale kilindini, pale juu ya mlima. You see, pale juu ya mlima, pale kileleni, si kilindini, pale kileleni, pale mlimani juu, utaona zile vitu viko huku chini vyote vimekuwa katika level moja, vimekuwa vidogo, kwa sababu umeenda juu ya hivyo vitu. Tunapoenda mlimani kumtafuta Bwana, kiroho chetu huwa kinainuliwa, kiroho chetu huwa kinainuka, imani zetu huwa zinainuliwa, imani zetu zinapelekwa katika kiwango kingine. Na kama kuna mambo ambayo yanatutatiza, Bwana anatupatia imani, anatupatia hope, anatupatia faith ya kuendelea na kumngojea kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo leo nataka tukaweze kuongea ujumbe huo unaosema ya kwamba kumsikia Mungu, kwa sababu huenda umeenda mlimani na haukumsikia Mungu. Na wakati mwingi ninajua tunaendaga mlimani. Nilikuwa naangalia kitabu kile cha Ufunuo, Yohana akisema, akiongea, akiwa anasema kwamba nalikuwa katika roho, akiwa ametupwa pale katika kisiwa cha Patmo ili akufie mahali pale, lakini akaenenda katika roho wa Bwana. Jina la Mungu libarikiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba akiwa mahali pale, wajua wakati mwingi tunapoenda mlimani huwa tunaenda na mashida zetu, tunaenda na maprayer items, tunaandika zile vitu ambavyo tunataka Mungu atufanyie, lakini wakati mwingine unapata Mungu yuko na mambo yake, na ukienda mahali pale anavuruga kila kitu ambacho ulikuwa umekiandika, anavuruga mpango wako wote, anaweka mambo mengine mapya ambayo anataka ukaenende na mpangilio na mapenzi yake ukiwa pale mlimani. Na Biblia katika kitabu cha Ufunuo linasema kwamba, neno linasema kwamba, na nikasikia sauti nyuma yangu. Ni muhimu sana kusikiza wakati uko mlimani, sababu unaweza kuwa tu unaomba lakini husikizi. Na Yohana anasema kwamba nalisikia sauti nyuma yangu. Jina la Bwana likisema, jina la Bwana lipewe sifa, ikisema kwamba mambo ambayo unayaona na unayasikia uyaandike, Luka yanto na Mazaya, kwa sababu ya makanisa saba. Na kwa hiyo unaweza enda mlimani na masababu zako na mambo ambayo umeyaandika, lakini vile vile ni vizuri sana kuisikia sauti ya Bwana anaposema na wewe, kwa sababu anaposema na wewe Bwana mambo yatabadilika. Nataka tukaweze kutanguliwa na Biblia, neno katika kitabu cha Kutoka, na Bwana anasema kwamba katika kitabu cha Kutoka 19 na mstari wa 20, kisha Bwana akashuka juu ya mlima Sinai, juu ya kilele cha mlima. Bwana akamuita Musa juu ya kilele cha mlima. Kwa nini Bwana amemuita Musa? Kwa nini Bwana amemuita Musa juu ya kilele cha mlima? Amemuita kwa sababu yuko na mambo anataka kumwambia, kwa sababu ya watu wake. Mungu anaweza akakuita mlimani kwa sababu ya maisha yako, kama vile tumetangulia kusema, na vile vile Mungu anaweza akakuita mlimani vile vile kwa sababu ya watu wake, kwa sababu ya taifa na kwa sababu ya kanisa na kwa sababu ya mwili wa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo kumsikia Mungu ni sehemu muhimu zaidi katika safari yetu ya kiroho, kumsikia Mungu, kwa sababu hatuwezi kuenenda pasipo kumsikia Mungu. Maisha yetu yataharibika, Tutakapokuwa tunaanza safari, Musa alimwambia Bwana, kama hautaenenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri sana kuisikia sauti ya Bwana akikwambia usienende huku, enenda huku. Mlima katika Biblia unawakilisha mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa ufunuo, horakadabozi ketea, na mahali ambapo Mungu anazungumza waziwazi. Ukiwa mlimani utaisikia sauti ya Bwana na ukaweze kujua na huyu ni Bwana amenizungumzia. Na kwa hiyo tunaona katika neno la Mungu, katika maandiko, watumishi wa Mungu, mtu kama Eliya, mtu kama Elisha na vile vile Kristo Mwokozi wetu walipanda mlimani ili kuisikia sauti na kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo leo tunajifunza jinsi ya kujiweka sawa ili kumsikia Mungu tukiwa mlimani. Hiyo ndiyo sababu yetu ya kuwa hapa leo, ya kujiweka sawa, kwa sababu ni muhimu sana kujiweka sawa wakati unapoenda mlimani. Na kujiweka sawa inamaanisha nini? Unapoenda mlimani usibebane na mambo mahali pale. Unapoenda mlimani usiwe na uchungu moyoni. Unapoenda mlimani usiwe na hasira za mtu yeyote yule. Jiachilie mbele za Bwana ukiwa mlimani, na Bwana atazungumza. Jiweke tayari, surrender. Kuna wimbo tunaimba unasema kwamba Lord, I surrender all unto thee, I surrender unto you. Unapoenda katika mlima wa Bwana, oh hallelujah, una surrender, una surrender mbele za Bwana. Chochote ambacho kingehinda kuzungumziwa na Mungu, una surrender maisha yako kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo mlima huu unaweza kuwa mahali halisi pa maombi na vile vile mahali unapoenda mbele za Bwana kufunga, au unaweza kuwa msimu wa kiroho wa kumtafuta Mungu, kwa sababu hata kwa nyumba unaweza ukajitenga na ukasema sasa ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo kuna point ambazo nimeandika hapa, nitakusomea moja baada ya zingine ambazo zitatusaidia kuelewa Bwana anataka tukae vipi na ni vipi tunaweza tukamsikia Mungu tukiwa mlimani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na point number 1 nimeandika nikasema kwamba Mungu huongea tunapojitenga ili kumtafuta. Mungu huwa anaongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu huwa anaongea tunapojitenga na kutafuta uso wake. Na ningependa tukaweze kusoma kitabu cha Kutoka 24 tuanzie 12 twende hadi mahali nitakaposimamia. Acha tusome kitabu cha Kutoka 24 kwa jina la Yesu. Kutoka 24:12. Bwana akamwambia Musa, njoo huku, njoo kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akamwambia hawa wazee, akawaambia hawa wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likafunikiza siku sita, na siku ya saba akamwita Musa kutoka katika ile wingu. Musa sasa amekaa siku sita, na tunaona ya kwamba grace ya Bwana, uwepo wa Bwana, si grace, uwepo wa Bwana umeshuka juu ya mlima. Na siku ya saba akamwita Musa kutoka katika ile wingu, na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Bwana asifiwe sana. Musa akakaa pale mlimani siku 40 mchana na usiku. Na mpendwa, tunaona ya kwamba Musa ameitwa na Mungu, na Mungu alipomwita Musa aende apande mlimani, tunaona ya kwamba neema ya Mungu ilijaa mahali pale. Na kwa hiyo tunajifundisha leo kujiweka sawa, ili tunapoenda mlimani uwepo wa Mungu ukaenende pamoja nasi. Musa alipanda mlima Sinai kwa sababu Mungu alimwalika. Alipofika kileleni, alimsikia Mungu akisema na yeye. Alipofika kileleni, maandiko yanasema kwamba Musa alimsikia Mungu akinena na yeye. Na kwa hiyo mpendwa, ili kumsikia Mungu ni lazima tuache tunapoenda mlimani, lazima tuache fikra ambazo zitatutia unajisi. Kupanda mlimani si rahisi, kunahitaji kujiandaa ili ukaweze kuwa na nafasi nzuri ya kumtafuta Mungu wakati unapoomba. Si rahisi. Na kadri Musa alivyokuwa akienda juu zaidi, nilitangulia kukwambia kadri unapopanda juu ya mlima, kadri vyombo na vitu vinakuwa vidogo. Na hapa tunaona ya kwamba ni mambo ambayo nimepata na nikaandika ya kwamba kadri Musa alivyokuwa akienda juu zaidi, ndivyo sauti ya Mungu ilivyokuwa wazi zaidi kwake. Kadri Musa alivyotulia pale mlimani na kadri siku zilivyozidi kusonga, aliendelea kuisikia sauti ya Mungu kwa wazi. Na kwa hiyo ikiwa tunataka kumsikia Mungu, lazima tujitenge na kelele za ulimwengu, na ili tukaweze kupatia maombi wakati na kumpatia Mungu wakati wa sawa katika hali ya kufunga na kutafakari neno lake. Lazima tuondokee, tujitenge na kelele za ulimwengu, sababu kelele za ulimwengu ni nyingi. Unapoenda mlimani, nenda na mawazo mamoja, nenda na moyo mmoja ya kwamba ninaenda kwa Mungu na atanisikia. Usiende mlimani na mashaka, usiende mlimani na mambo ambayo yatakufanya ukaweze kunajisika. Kwa mfano, unapoenda mlimani pale kutafuta uso wa Mungu, haijalishi ni siku ngapi, inaweza kuwa ni siku moja, inaweza kuwa ni siku mbili. Unahitajika uwe na Biblia na uwe na kitabu na kalamu, kwa sababu Mungu atakuzungumzia, na akikuzungumzia inahitajika ukaandike yale mambo ambayo Mungu amekunenea. Jambo lingine ni kwamba inahitajika ujiweke kando na mambo kama simu. Usiende na simu mlimani, sababu unapoenda na simu unaweza ukaibeba, lakini ni vizuri uizime, kwa sababu usipoizima, Bwana asifiwe sana, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni, na shetani pia yuko kazini na anaweza kusababisha mambo ambayo yatakuvunja moyo. Kuna vitu ambavyo hauhitaji kuviingia wakati uko katika maombi, isipokuwa tu ni neno la Mungu, Facebook na mambo kama haya ambayo yatakuchafua, ambayo yatakutoa katika neema ya maombi na neema ya kuisikia sauti ya Mungu. Inahitajika ukajiweke kando na mambo hayo kwa jina la Yesu. Point number 2 ni kwamba Mungu huwa anaongea katika hali ya utulivu. Sauti ya Mungu haina kelele, na sauti ya Mungu huwa inaleta amani. Na tunapoangalia mfano wa Eliya alipopanda kule katika mlima wa Horebu, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 na 11 na 12, maandiko yanasema ya kwamba kisha akasema, toka nje. Hapa ni wakati Eliya aliingiwa na uoga na akatoroka, akamtorokea Yezebeli alipotumaniwa, akaambiwa atakufa. Na kwa hiyo Eliya akaingiwa na moyo wa kujichukia, moyo wa kushushika moyo, na akaenda akatamani kufa, akalala pale chini ya mti ya mretemu, mti wa mretemu, Na pale tunaona ya kwamba malaika anakuja anamwambia, amuka ule na unywe, kwa sababu bado safari ndefu. Na kwa hiyo Bwana akamuita mlimani na akaenda pale ili akaisikie sauti ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba toka nje usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita upepo mkubwa na wenye nguvu, ukapasua milima, ukaivunja miamba vipande vipande mbele za Bwana. Lakini baada ya upepo huo tetemeko la nchi likawa, lakini Bwana hakuwa katika upepo huo. Eliya alikata tamaa na kuogopa, lakini Mungu akamuita mlimani. Alitarajia ishara ya ajabu, lakini Mungu alinena kwa sauti ya utulivu. Bwana asifiwe sana. Mungu alinena kwa sababu sauti ya Mungu haina hofu. Sauti ya Mungu unapoenda mlimani haina vitisho. Mungu anaongea kwa upole na kwa amani. Utaisikia na usikie ni Mungu huyo aliyenena na moyo wangu. Na kwa hiyo wakati mwingine tunapotarajia ishara kubwa na za kushangaza, lakini mara nyingi Mungu huzungumza kwa upole. Sauti ya Mungu ni ya upole. Mungu huzungumza kwa amani. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tuimarishe mioyo yetu na kuwa makini sana kuisikia sauti yake anapoongea. We have to align ourselves when we go to the mountain by the will of God. Praise the Lord. Kiburi na kelele huzuia sauti ya Mungu. Nimekuambia ukipanda juu ya mlima usibebane na mambo, sababu ukibebana na kiburi, ukibebana na kelele na huzuni na mahasira na mambo mengi ubebane, hautasikia sauti ya Mungu. Lakini unyenyekevu na utulivu hufungua masikio ya watu wake ili wakaweze kuisikia sauti ya Mungu. Na kwa hiyo mpendo, unapokuwa kwenye mlima wako wa maombi, usiongee tu. Usiongee tu, usiombe tu mambo. Soma neno. Jifunze kusikiza kwa ukimya. Mara nyingi Mungu huzungumza kwa minongono. Minongono ni kwa upole, kupitia neno lake na kupitia imani katika mioyo yetu. Unaweza tarajia ukaisikie sauti ya Mungu na akose kuongea kama vile alivyokuwa anamuongelesha Musa. Na unaweza ukasoma neno la Bwana na Roho Mtakatifu wa Mungu akaliweka lile neno katika moyo wako, kumbe ni Mungu anazungumza na wewe. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kutulia unapoenda mlimani, si kuomba tu, si kuomba tu, ni wakati mwingine tulia, chukua neno lako, chukua Biblia, soma wakati mwingi, kuwa na nafasi na Roho Mtakatifu, kuwa na fellowship na Roho Mtakatifu wa Mungu wakati uko mlimani, na utaisikia sauti ya Mungu ikikuelekeza vile ambavyo inahitajika ukafanye. Vile vile unaweza ukalala na Mungu akakupatia ndoto ukiwa huko mlimani, usipuzilie. Na ndio maana nikakwambia ni muhimu sana kuchukua kalamu na karatasi, sababu unapoota ndoto utaandika, na unapoota ndoto hiyo ni vyema ukaweze kuilinganisha na neno la Mungu, na kama hailingani na neno la Mungu ujue huyo si Mungu. Ikiwa inalingana na neno la Mungu ujue ni Mungu anakupatia mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Point number 3, Mungu huongea na walio na imani ya kumsikia. Huwezi enda mlimani kama huna imani. Basi umeenda kufanya nini? Huwezi enda kukutana na Mungu pale mlimani. Unaenda kukutana na mfalme pale mlimani. Basi kama huna imani, umeenda kufanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii nikiitwa na King Charles aniite katika palace yake, ninaenda nikiwa na matarajio ya kwamba King Charles, mfalme wa nchi hii, hajaniita bure. Ameniita kwa sababu yuko na mazungumzo na mimi, na ni vizuri sana nikatulie na nikasikize mfalme anataka kuongea nini na mimi, na inahitajika nikajiandae katika moyo wangu kupokea kutoka kwa mfalme. Bwana asifiwe sana, na niende na imani. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba ni vizuri sana kwenda mlimani Ukiwa na imani Mungu, kwa sababu Mungu huongea na walio na imani ya kumsikia. Tunamwona Yesu katika kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 5, na Biblia inasema kwamba walipokuwa bado anasema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na ghafla sauti ikatoka katika hilo wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu amepanda mlimani akiwa na Yakobo na Petro na Yohana, na walishuhudia utukufu wake na kusikia sauti ya Mungu wakiwa mlimani. Hata ikafika mahali hawataki sasa kutoka huko. Unajua kuna wakati unaweza ukaenda mlimani ukasikia sasa hata uwepo wa Mungu umekuwa mingi sana, hata ni kama zile siku nilikuwa nimepanga 3, nataka niongezee zikuwe 7, nataka niongezee zikuwe 40. Uwepo wa Mungu umekuwa mwingi kiwango cha kwamba hata hautaki kutoka pale mlimani. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu umepanda mlimani katika hali ya kutamani kumsikia Mungu, na kweli uwepo wa Mungu umekuwa mwingi. Imani hufungua masikio yetu ya kiroho. Ikiwa una shaka, ikiwa moyo wako una shaka, mpendwa, utajitahidi sana sana na utafanya kazi kubwa sana ili ukamsikia Mungu, kwa sababu tunamuona Petro, tunamuona Yakobo na vile vile tunamuona Yohana walipanda pamoja na Yesu katika mlima, nao wakakutana na sauti ya Mungu pale mlimani. Na kwa hiyo mambo maombi, haleluya. Unapoenda kwenye mlima wa Bwana katika hali ya maombi, nenda ukitarajia kumsikia Mungu. Amini moyoni mwako kwamba Mungu atazungumza na wewe, na atafanya hivyo, na atasikia kilio chako, na atashuka kama vile alivyoshuka pale mlima Sinai kukutana na Musa. Hata wewe atashuka ili akaweze kukutana na hoja yako kwa jina la Yesu. Na point number 4, Mungu ananena kupitia neno lake kwa imani. Haleluya. Na tunamuona Yesu katika Mathayo 4 mstari wa 4. Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu alipofunga akiwa kule jangwani, aliishi katika hali ya kumtarajia Mungu na kumsikiza Baba yake, kwa sababu Biblia inasema kwamba alienda mlimani akiwa na Roho Mtakatifu na alitoka mlimani akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, kwa sababu unapopanda juu ya mlima unatoka mahali pale ukiwa na nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Alimshinda shetani kwa kutangaza neno la Mungu. Imeandikwa, mwanadamu hatoishi tu kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu alikuwa anamwambia shetani, imeandikwa. Shetani akimletea hii, Yesu anamwambia imeandikwa. Na kwa hiyo Biblia ndiyo njia kuu ambayo Mungu huzungumza nasi. Kupitia neno la Bwana, Mungu huwa anaongea na mioyo yetu. Unapokuwa kwenye mlima katika hali ya maombi, beba Biblia yako, na si kubeba ukaiweke mahali pale, uibebe na uwe unasoma. Unaposoma unakaa, unaanza kuitafakari lile neno ambalo umesoma, kwa sababu kila mara ama kila wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani na alipokuwa akimjibu shetani na kumwambia imeandikwa, alikuwa akisikia na kuitii sauti ya Mungu kwa ajili amelisoma neno, ama neno liko katika moyo wake na katika maisha yake. Yeye ndiye neno, hakuna kilichoumbika kabla yeye. Kwa hivyo alijua kumshinda shetani si maombi tu, lakini hata katika neno la kinywa chako ambalo umelisoma katika Biblia. Kwa hivyo usiombe tu, mtu wa Mungu, soma neno la Mungu na Mungu atazungumza kupitia maandiko kwa jina la Yesu. Sehemu ya tano na ninafikiri ndiyo ya mwisho siku hii ya leo ni kwamba Mungu huwa anaongea na wale watu ambao wanamtii. Ni mara ngapi Mungu amekuongelesha lakini haumtii? Ni mara ngapi Mungu amekuongelesha unasema hii ni mawazo yangu? Ni mara ngapi Mungu anataka kusema na wewe unasema haya ni mawazo yangu, ama sidhani kama hii ni sauti ya Mungu. Na Mungu akikuongelesha na ukose kuwa makini, atawacha kuongea na wewe. Na kwa hivyo ni vizuri sana kuwa makini, kwa sababu Mungu huwa anaongea na watu ambao wanamtii. Tukaweza kumwangalia Ibrahimu, baba yetu wa imani. Alipopanda juu ya mlima wa Moria, Mungu amemkuta Ibrahimu amekaa miaka 100 bila mtoto, na Bwana amekuja akamwambia, nataka ukanitolee yule mtoto sadaka. Nataka upande juu ya mlima wa Moria ukanitolee dhabihu, ukanitolee Isaka mwanao unayempenda. Na Ibrahimu hakuwa na mashaka kwa sababu alimwamini Mungu na alijua kwamba aliyenipatia mtoto huyu nikiwa mzee, yeye ndiye aliyeniambia nikamtoe, na kama ni yeye ambaye ameniambia nikamtoe, ana uwezo wa kunipatia mtoto mwingine, ama ana uwezo wa kufanya jambo lingine nitakapokuwa nimeenda mlimani. Na kwa hiyo unapoisikia sauti ya Bwana usiwe na mashaka. Kuna zile sauti za majeshi na kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa NYS, na kama command wako ama yule mkubwa wako angekuja kwa laini yenye ulikuwa na akwambie fanya kitu fulani, hauna ruhusa la kumuuliza swali, ni ufanye hata kama kwako si sawa. Ukishamaliza kufanya umuulize, boss, kwa nini umeniambia nifanye hii? Kunaitwa kutii na kuheshimu sauti ya mamlaka. Na kwa hivyo tunamwona Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 2. Kisha akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakaokuambia. Bwana asifiwe sana. Bwana amemwambia Ibrahimu atoke na aende. Na kwa hiyo Ibrahimu alimtii Mungu na akapanda mlimani. Akiwa juu ya mlima akaisikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Mungu ikifanya nini? Alimsikia Mungu akimpa kondoo mume wa sadaka. Ni jambo lililoje la kutia moyo wakati Bwana amekwambia uende mlimani, ingawa hujalipa nyumba, ingawa una changamoto za ndoa yako, ingawa una changamoto za pesa, ingawa una changamoto za ugonjwa, lakini Bwana amekwambia nenda mlimani. Kwa nini usiende? Kwa nini usiende, mtu wa Mungu? Leo nilikuwa ninaota na mchungaji wangu akiniambia, Joel, unajua haya maombi tunayoyaomba, Bwana ameniambia kwamba maombi haya yanaweza yakabadilisha mambo ya miaka 20 ambayo imepotea. Ni jambo lilikuwa nzuri kwangu. Mchungaji wangu ninayempenda sana, Pastor Kamau, akanitokea akaniambia, unaona haya maombi tunayoyaomba yanaweza yakabadilisha mambo ya miaka 20 ambayo imekwisha, miaka iliyopotea. Maombi haya yanaweza yakabadilisha. Na jambo hilo likanitia moyo na nikaona ya kwamba kumbe yale mambo tunaamuka saa 10 kuomba na yale tunaomba saa 2 za usiku si bure. Kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Pole, maybe sikuwa ni kuambia hiyo, Lakini nimesikia nikuambie, nikutie moyo. Wakati Mungu amekwambia panda mlimani nikutane na wewe, regardless na zile challenges uko nazo, Mungu yuko na sababu kubwa na kuna jambo ambalo anataka akabadilishe katika maisha yako. Nenda. Ibrahimu akaenda pale mlimani akiwa na imani, hakuwa na mashaka. Kumbe Mungu alikuwa anataka akaone imani ya Ibrahimu. Kumbe Mungu alikuwa anaipima imani ya Ibrahimu. Kumbe Mungu alikuwa anataka akaone jinsi vile ambavyo Ibrahimu anavyompenda, na akaona kumbe huyu mtu kama anaweza akanitolea mtoto hata kama ni mmoja tu peke yake, basi ninaweza nikamwaminia kizazi kikubwa, ninaweza nikamwaminia mambo makubwa. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kukuaminia, lakini ni lazima uwe mwaminifu na Mungu atakapokuambia toa. Nimesikia wachungaji wengi, mtu amenunua gari na Mungu akamwambia hiyo gari peana, mpatie mtumishi wa Mungu. Anasumuka, nenda ukatoe hiyo gari. Anafinyika, lakini anasikia hiyo ni sauti ya Mungu imeniambia nipatie yule mtu wa Mungu lile gari. Anaenda nalitoa, anamwambia Mungu amenizungumzia nikupatie hili gari. Anapoisikia na kuitii sauti ya Mungu, Mungu naye anakuja kwa njia zake, anampatia gari ambalo ni nzuri kuliko hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu huwa anaongea na watu wale ambao wanamtii, wanapoisikia sauti yake wanaitii hiyo sauti. Na kwa hiyo Ibrahimu akamsikia Mungu akimpatia kondoo mwanaume wa sadaka badala ya Isaka. Unadhani Ibrahimu moyo wake akishuka huo mlima alisikiaje? Unadhani Ibrahimu hata ingawa hakumwambia Sara mke wake mahali ameenda, lakini unataka kuniambia Ibrahimu akitoka akishuka juu ya huo mlima alisikiaje? Alielewa sauti ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, utiifu hufungua masikio yetu kwa kumsikia Mungu. Unapotii kile ambacho Mungu alikwambia ukifanye, mwisho atasema na wewe tena. Ibrahimu alimwamini Mungu, hata ijapokuwa ilikuwa ni ngumu sana yeye kumwamini Mungu katika tukio hilo, lakini alimwamini Mungu. Haleluya! Na akasikia, akamtolea Mungu sadaka. Na kwa hiyo ukiwa unataka kumsikia Mungu, ishi katika maisha ya kutii sauti ya Mungu, kuheshimu vile ambavyo Bwana alivyokuzungumza ukafanya, kwa sababu kadri unavyoitii sauti ya Mungu ndivyo anavyoendelea kuzungumza wazi wazi na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana mpendwa. Na kwa hiyo nikimalizia, nataka nikuache na maneno haya, nikuambia kwamba jitenge, tulia katika unyenyekevu, kuwa mtu wa imani unapokuwa mlimani, soma neno la Mungu unapokuwa mlimani, mtii yeye aliyekuambia mkutane mlimani. Kujitenga ni kumaanisha ni kwamba ni kutenga wakati wa Mungu katika maombi na kufunga. Huko ndiko kujitenga, unaondokea kila kitu, unakaa pale katika maombi ya kufunga na kuomba. Wakati mwingine iambie chakula sasa tulia, iambie tumbo sasa tulia. Tulia kwa unyenyekevu inamaanisha kwamba sikiliza sauti yake kwa utulivu na kwa upole. Na kwa hivyo kwa imani inamaanisha tarajia kwamba Mungu atazungumza na wewe ukiwa pale mlimani, hautatoka bure. Na kwa hiyo kusoma neno lake inamaanisha kwamba Biblia ni sauti ya Mungu, neno lake ambalo tumepewa. Bwana asifiwe sana. Na lingine ni kwamba kumtii yeye aliyekuita upande mlimani inamaanisha kadri unavyotii ndivyo anavyozungumza zaidi na moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo mpendwa, ikiwa unatamani kumsikia Mungu kwa uwazi zaidi, Njoo mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika hali ya maombi, katika hali ya kufunga, na Bwana atazungumza na moyo wako. Panda mlimani, panda katika kilele cha mlima, utaisikia sauti ya Mungu akizungumza na moyo wako. Acha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunalibariki jina lako wakati huu, tunasema ni asante. Wewe ndiye uliyekuwako tangu misingi ya dunia, na wewe ndiye uliyeko, na wewe ndiye utakayekuwako. Hakuna mwingine kama wewe. Tunanyenyekea sana miguuni pako wakati huu, e Mungu, tukisema ni asante kwa sababu ya neno lako. Siku ya leo Bwana, umezungumza na mioyo yetu jinsi ya kukusikia tunapokuwa mlimani, kwa sababu wakati mwingi tumeenda mlimani na tusiisikie sauti yako. Lakini siku hii ya leo Bwana, Roho wa Bwana ametufundisha na ukatupatia mwelekeo ambao inahitajika tukaenende nao wakati tuko juu ya mlima, kama Musa, kama Eliya na kama Yesu, ili tukaweze kuisikia sauti yako kwa uwazi na kwa sawa. Jehova, ni asante kwa sababu ya neno lako. Ninamkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu ya maisha yake, natamka ushindi juu ya maisha yake, natamka kuinuliwa juu ya maisha yake. Mungu wangu na Baba yangu, aliyeonewa na shetani, Mungu wacha Jehova ukasimame kwa niaba yake kwa jina la Yesu. Anayesikia kwamba moyo wake unainama kwa sababu ya mambo yale anayoyapitia, Jehova ukamtie moyo kwa jina la Yesu. Changamoto ni nyingi ambazo zinavunja mioyo ya watu wako, ambazo zinavunja mioyo ya watoto wako. Bwana, njoo ukawatie moyo watu wako katika njia yoyote ile, Mungu, kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu na wewe ndiye msaada wetu wa karibu. Usituache wakati wa machozi yetu, usituache katika hali hii Bwana. Jidhihirishe, wacha ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli tunayemwabudu. Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunalibariki na tunalishukuru jina lako. Nazidi kuiombea huduma hii Mungu, ukaendelee kuipanua huduma hii Bwana, ninazidi kuikabidhi mbele za uso wako, ukaipanue Bwana. Nipatie watu ambao Mungu atasimama na huduma hii kwa jina la Yesu. Kazi hii Bwana ninaifanya ili Mungu nikawatie moyo na ili Bwana injili ya Kristo ikaenee kote ulimwenguni. Na kwa hiyo Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu, neno hili litafikia mataifa wote ambao Mungu wanaisikia hii lugha, ili Bwana wakabarikiwa na neno lako. Wote ambao wanakupenda, neno hili Mungu likapenye katika mioyo yao, na Bwana likatende kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru. Endelea Bwana kuwa pamoja nasi, endelea Bwana kuniinua, endelea Bwana kunisaidia. Liweke neno lako kwa wingi katika moyo wangu, liweke neno lako kwangu siku baada ya siku, ni kwa sababu ya mtu huyu. Jehova, ninajua kuna mmoja ambaye huwa anabarikiwa na jumbe hizi, na kwa hiyo Mungu ninakuita Roho wa Bwana, nisikose neno kwa sababu ya moyo ya mtu huyu, hata kama ni mmoja ambaye Mungu huwa anainuliwa na hizi jumbe. Jehova, popote pale alipokambariki kwa jina la Yesu. Ninasema ni asante na ninasema kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Roho wa Bwana, chukua ushukani katika ibada hii na ukaendelee kuonekana katika madhabahu haya kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu nimeomba, amen. Sema amen popote pale ulipo, na Bwana akaweze kukubariki. Nitakuacha neno hilo kwa leo ukalitafakari na likaweze kukaa katika moyo wako, na ukifanya hayo mambo Roho wa Bwana aliyotufundisha leo, nina uhakika kuna mabadiliko ambayo utayaona katika maisha yako unapoenda mlimani. Shalom and may the Lord bless you. Amen.